Wanahabari, mnamo tarehe 25 mwezi wa 5, ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Tanga ilipokea malalamiko kutoka kwa baadhi ya wazazi na walezi wenye watoto wanaosoma kidato cha sita katika shule ya sekondari ya St. Mary's Mazinde Juu iliyoko wilaya ya Lushoto mkoani Tanga kwamba wamepewa maagizo kupitia kundi la WhatsApp la wazazi wa shule hiyo pamoja na walezi wanatakiwa kulipa fedha za ziada kabla ya kuwarudisha watoto shule ambao ni wanafunzi wa kidato cha sita. Malalamiko ya wazazi hao yalikuwa yakimtuhumu mkuu wa shule hiyo kuwa amewataka wazazi na walezi wa wanafunzi hao kulipa kiasi cha shilingi 750,000 kila mmoja kabla ya tarehe 1 mwezi wa sita. Yaani kabla hujamrudisha mwanafunzi unatakiwa ulipe shilingi 750,000. Waliona mtoa maelekezo kupitia kwenye grupu lao la wazazi la WhatsApp. Malalamiko hayo yalieleza kuwa fedha hizo ni malipo ya ziada kwa kila mwanafunzi wa kidato cha sita kwa ajili ya kuwalipia walimu na wafanyakazi wengine katika kipindi ambacho wanafunzi hao watakuwa shuleni hapo kujiandaa na mitihani yao ya kuhitimu kidato cha sita. Jambo hilo la kutoa malipo ya ziada lilionekana kuwakera wazazi na walezi wenye wanafunzi kidato cha sita, na kwa sababu walieleza kuwa walikuwa wameshalipa ada kwa ukamilifu wake kabla ugonjwa wa korona haujatokea, na kwamba wengine wanasema walilipa pia shilingi 100,000 kwa ajili ya wanafunzi wale kubaki shuleni wakati wa likizo ili wafanye maandalizi kwa ajili ya mtihani yao ya kidato cha sita. Lakini kwa sababu ya ugonjwa wa korona wanafunzi walirudishwa nyumbani. Sasa hawaelewi 100,000 yao ile ilikuwa imetumika vipi, lakini wakawa wanashangaa wanatakiwa tena walipe shilingi 750,000. Ndugu wanahabari, baada ya kupata malalamiko hayo ya baadhi ya wazazi na walezi, TAKUKURU mkoa wa Tanga kupitia kwa mkuu wa TAKUKURU wilaya Lushoto ilifanya ufuatiliaji kwa lengo la kupata ukweli kuhusiana na tuhuma hilo, tuhuma hizo. Ufuatiliaji uliofanyika kwa kuwasiliana na uongozi wa shule umeweza kuthibitisha kuwa tuhuma hizo ni za kweli na kwamba wazazi na walezi wa wanafunzi 178 ambao ni wa kidato cha sita kati ya 222 walitakiwa kulipa kiasi hicho cha fedha, yaani shilingi 750,000 kila mmoja kabla ya kufunguliwa shule tarehe 1 mwezi wa sita. Wanafunzi wengine 44 wanaosoma shuleni hapo kwa ufadhili wa shule na ufadhili mbalimbali, tangazo hilo wao waliambiwa haliwahusu. Kwa maana hiyo jumla ya wanafunzi pale walikuwa ni 222. Sasa 178 katakiwa walipe kila moja 750,000. Wale 44 wakaambiwa wao haliwahusu. Kwa maana hiyo jumla ya shilingi 133,500,000 zilitarajiwa kukusanywa kutoka kwa wale wazazi ambao walezi ambao wangelipiwa watoto wao. Na tayari kufika tarehe 27 uongozi ulisema tayari kuna wazazi wanne walikuwa wameshalipia watoto wao ambao jumla yake ni kama shilingi milioni 3. Sasa uongozi wa shule hiyo ulipohojiwa na TAKUKURU wilaya Lushoto tarehe 27 kwa lengo la kutoa ufafanuzi, yani imetokea nini, kwa nini mkaamua kuwapandishia au kuwaelezea, na hiyo taarifa imezunguka sana kwenye mitandao ya kijamii, pengine wengine labda nilikuwa mmeiona kwenye WhatsApp group nyingi sana ilikuwa na sambaza taarifa kwamba wanatakiwa walipe 750,000. Uongozi walisema walioanzisha mjadala huo ni wazazi wenyewe, kwamba kuna baadhi ya wazazi kwenye group lao lile ndio walianzisha huo mjadala kwamba ni bora walipe shilingi 750,000. Sasa uongozi wenyewe wakasema walivyoona jambo lile ni zuri, basi kama wakatilia mkazo pale kwamba kama ndio hivyo basi mnatakiwa mlipe. Sasa ikawa kama ni tangazo kwa wote. Lakini wanasema walivyoona mjadala ni mkali sana kwamba wazazi na walezi walikuwa wanapinga hilo, ndipo wakaamua sasa wakatoa tangazo kwamba anayeweza au anayeona ana uwezo wa kumlipia mwanafunzi wake au mtoto wake alipe, na yule ambaye asiyeona asilipe. Sasa sisi TAKUKURU kwa kauli hiyo tukaona kama inaweza kaleta magrupu, yani inaweza kaleta kama ubaguzi fulani pale shuleni kwamba mtoto wa fulani na fulani wanaonekana wamelipa wakati wengine hawalipi, lakini ni bora uamuzi ukawa wa pamoja. Sasa baada ya kuchambua vielelezo na kwa maelezo ya ushahidi uliopatikana pia kupitia kwa mkuu huyo wa shule, TAKUKURU na uongozi wa St. Mary's Mazinde Juu walikubaliana yafuatayo yafanyike ili kuweza kuondoa malalamiko ya wazazi. Kwanza, mkuu wa shule aandike waraka wa kufuta mjadala huo wa malipo ya ziada ya shilingi 750,000, akiwaeleza wazazi au walezi kuwa hawatakiwi kulipa fedha hizo. Ya pili, ilikubalika kwamba wazazi au walezi wajulishwe uamuzi huo wa shule kupitia makundi ya WhatsApp. Yaani kule kule mjadala ulikoanzia ndio kule kule inabidi uongozi upeleke hizo taarifa ili wote waweze kupata taarifa hiyo kwamba hakutakuwa na malipo ya ziada. Na la tatu, ilikubalika kwamba wazazi na walezi wote waliokwisha lipa kiasi chao cha fedha warejeshewe wenyewe, kwamba kusiwe sasa na Usije kukatokea malalamiko kwamba nani amelipa nani hakulipa, wote warejeshewe na hali iendelee kama ilivyokuwa mwanzo. Na mpaka tunavyozungumza maagizo mawili ya mwanzo tayari yalikuwa yameshatekelezwa, kwamba tayari tangazo lishaandaliwa, lisharushwa kwenye magrupu yao yale kwamba hakuna tena fedha ambayo inatakiwa kulipwa, na hili la pili litaendelea kutekelezwa.